Mimi naitwa Bettie Luwuge, ni afisa mawasiliano wa Shirika la Kuhifadhi Misitu ya Asili Tanzania. Tunatekeleza huu mradi wa kuleta mageuzi katika sekta ya mkaa Tanzania, na ni mradi ambao umewezesha jamii kusimamia misitu yao kwa njia endelevu, lakini kwa namna ambayo sio tu kusimamia, lakini pia iwanufaishe wale wanaosimamia misitu hii. Na ni mradi ambao unatekelezwa huku Morogoro, na kati ya hivi vijiji ambavyo vinanufaika na mradi wameweza kuandaliwa au kuwezeshwa kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi, wameandaliwa mipango ya misitu pamoja na sheria ndogo za misitu yao, lakini pia wana shughuli nyingi tu ambazo ziko nje. Wamewezeshwa, wamejengewa uwezo wa kusimamia misitu na masuala ya utawala bora pamoja na namna ya kujiendesha hapa kijijini. Kimsingi wameweza kuona manufaa ya uwepo ya ushiriki wao wa kusimamia misitu yao. Kama hapa tulipo, wameweza kujenga nyumba ya walimu, wamekarabati vyoo vya shule na kwingine wamejenga kabisa vyoo vipya, matundu mengine mapya ya shule za msingi, wametengeneza madawati kwa ajili ya watoto kusomea, na hiyo ni katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo unaona mchango wa usimamizi shirikishi wa misitu katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundombinu, ya maji na kadhalika. Lakini pia na kuendelea ile ari ya kuendelea kusimamia misitu yao inaongezeka. Wanaona sasa isingekuwa misitu tusingeweza kupata nyumba hii ya mwalimu wetu, isingekuwa misitu tusingefanya hivi na vile, lakini misitu walikuwa nayo siku zote. Ina maana sasa wameongeza tija kwenye usimamizi wa misitu, na ni jambo ambalo tunahitaji liwe sehemu zote za Tanzania, wananchi au watu waone tija ya kusimamia misitu yao, kwa sababu wakishaona tangible benefit au zile faida za moja kwa moja inakuwa rahisi. Waone thamani ya kwa nini mti uwepo usiharibiwe, kwa nini msitu fulani uwepo, kwa nini tutenge maeneo ya misitu. Wakishaona thamani inakuwa rahisi hata hizi rasilimali nyingine kuja kuziona, kwa sababu manufaa ya rasilimali za misitu kwa mfano, faida zake haziishii hapa tu, faida zake zinaenda beyond, zinaenda zaidi ya kijiji walipo. Kwa hiyo hayo manufaa mengi na zaidi wakiweza kuyaona wakayaelewa saizi katika umri huu mdogo, ni rahisi nao kuwa vijana ambao ni wawajibikaji wa mazingira yao, na mwisho wa siku tutachangia katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mwanaume anapoenda kwenye kukata mkaa peke yake, pesa yake anakuambia pesa hii nimekata mimi, nimekata mwenyewe mimi mkaa. Sasa unaitaka ya nini? Kwa hiyo sisi tunabaki tu kusononesa, akigea hela japo buku au buku mbili, yeye anaondoka zake, hela nyingine anaenda kulewea na kwenda kutafuta nyumba ndogo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu sisi kina mama, lakini sasa hivi sisi wenyewe tunajiweza. Mkaa tunaweza kukata, kilimo tunaweza kulima hapa, kilimo endelevu sasa hivi. Hata kama ukuta sehemu yani tulikuwa tunalima tunasema ah, hapa pashachoka, tunahama, lakini kwa wale walivyotuelekeza hamna sehemu iliyochoka. Yani tunalima jinsi walivyotuelekeza, hata sehemu ichoke unavuna. Kwa kweli hapo mwanzo tulikuwa mazingira yanaharibiwa ovyo ovyo. Lakini ilivyokuja huu mradi wa mkaa endelevu au TFCG umetupa mafunzo tukiwepo na sisi wakina mama. Kwa sababu zamani ilikuwa kama wanaume wanatutenga, anaenda kukata mkaa pesa yake anaenda kulewea pombe au anaenda kuhonga. Lakini sasa hivi na sisi wenyewe wanawake tunashirikiana kukata mkaa endelevu. Tumefundishwa namna ya kukata mkaa, kupanga mpaka uivishaji. Yani unatoka zamani tulikuwa tunavuna mpaka chenga. Lakini sasa hivi ya magogo yani jinsi ya uivishaji yanatoka vizuri vile vile. Yani unayapanga tu kwenye gunia mle kidogo tu gunia lishajaa.
Kwa jina naitwa Amini Jonathan Diko, ni mwenyekiti wa kamati ya maliasili kijiji cha Diguzi. Kiukweli kabla hatujapata huu mradi kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kipato, na vile vile tulikuwa na changamoto kubwa hata kiutawala, kwa sababu mwanzoni watu kwa upande wa kipato walikuwa hawapo rasmi kwa ajili ya uvunaji, na maana yao wanavuna ovyo ovyo, mara huyu kaenda kukata tanuri siku mbili tu tayari kapata viroba viwili vitatu, kaenda kuuza kapata shilingi 10,000 20,000 ambayo haiwezi katikizi mahitaji yake. Kwa hiyo unakuta ile pesa anaipata kwa mara moja na vile vile inaisha kwa mara moja. Lakini baada ya kupata huu mradi, kiukweli vijana wengi wamepitia vikundi, kwa sababu walijiunga vikundi vya wachoma mkaa kwa ajili ya uzalishaji wa mkaa, na sisi kama kamati ya maliasili tunawachukua wale tunawapeleka sehemu kama hizi za Edu, ambazo eneo dogo la uvunaji, ambacho Edu ina ukubwa wa mita 50 kwa 50. Kwa hiyo sasa Wanapovuna kidogo wanavuna kwa tanuri lile linatoa magunia mengi. Kwenye mfano magunia, kwa mfano kama kitalu hiki hapa kinaweza kutoa magunia 80. Vile vile wakikuta kitalu ambacho chenye miti mingi kinaweza kikatoa magunia 150 hadi 200. Kwa hiyo inategemea na idadi ya miti pamoja na ukubwa wa miti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.